Wito huo umetolewa na mratibu wa jumuiya ya kuelimisha athari za dawa za kulevya, ukimwi na mimba za umri mdogo, Jukamkun Ali Ramadhan Hamisi, katika kutekeleza mradi wa kuongeza ushawishi kwa jamii na vijana wa Chake Chake ili kuepuka migogoro ya kisiasa kwa viongozi wa baraza ya vijana wilaya ya Chake Chake.
Lazima tuweze kutumia hayo mawazo ambayo tumeyapata katika ngazi tofauti tofauti za elimu kwa ajili ya kuanzisha miradi binafsi ya kibiashara ili tuweze kujiongezea kipato, na tutumie muda wetu mwingi katika kuzalisha badala ya kusubiri kuajiriwa, kwa sababu nafasi na ni chache mno.
Mapema akiwasilisha mada ya stadi za maisha na kujitambua, Dr. Ali Yusuf Ali amewataka viongozi hao kutojiingiza katika migogoro ndani ya mabaraza yao na kujiepusha na migogoro ya kisiasa.
Katika kipengele kikubwa kwamba katika mabaraza tunatakiwa tusije tukajiingiza katika migogoro ama ndani ya baraza au migogoro ambayo iko nje ya baraza. Tuhakikishe kwamba tunakwepa hiyo migogoro, iwe ya kisiasa iwe ya kijamii, hatutakiwi kujiingiza.
Nao baadhi ya viongozi wa mabaraza ya vijana wamewataka vijana wenzi wao kutokubali kutumiwa katika kusababisha migogoro.
Na wenzetu kwa kweli uchaguzi unakuja na kweli tuna nia ya kuitafuta serikali na tupo kwa ajili ya kuitafuta, lakini tutafute kazi za kufanya, tusishawishiwe. Atakayeshawishiwa nitakalo kuja kumpata atajua mwenyewe, na wewe tutajua hana kazi ya kufanya. Asanteni.
Katika jamii zetu, kuwaelimisha vijana kwamba suala la siasa tusilipe kipaumbele. Kwanza tuweke kipaumbele vitu ambavyo vitatuletea maendeleo ya nchi yetu kwa jamii na hata sisi wenyewe binafsi. Hili ndio la msingi.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Kelani Juma Rashid.